Na kama alivyosema hata nilipofika hapa wakati anasema sihitaji kupigiwa simu.
Mtazamaji wa KSTV, hapa siku ya leo, siku ya Jumapili, tumetembelewa na Wizara ya Afya
65155, mganga mkuu wa manispaa, au
Wageni wamekuja
ambapo wamekuja kukagua kanisa letu la Sinai Missions International
0625521097, mratibu wa dharura wa manispaa.
Marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima.
kama tunatekeleza kauli ya Wizara ya Afya, na hapa yupo mmojawapo kati ya viongozi, pengine atajielezea.
Kaba kwa makundi makubwa. Matumizi ya kumbi za starehe, sherehe za harusi, kibali kitatolewa na mkurugenzi wa manispaa.
Karibu sana.
Kwenye msiba haturuhusiwi kushiriki watu wengi, watahudhuria ndugu na jamaa wa karibu tu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi niombe kwamba karibu sasa mwelekezi kufikia pamoja na
Yote haya kwa ajili ya kuzuia na kupambana na maambukizi ya korona. Ubungo bila korona inawezekana, inawezekana, inawezekana.
sasa ninaomba kwamba simu ya mkurugenzi, niombe simu ya mkurugenzi
Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo anawatangazia wananchi wote wa Ubungo kwamba kutokana na ugonjwa wa korona kuingia nchini, mnatakiwa kuchukua tahadhari ya kutopeana mikono na kuepuka mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima.
unaposikia
Dalili za ugonjwa wa korona: homa, kikohozi, kupumua kwa tabu, maumivu ya mwili, kuuma kwa koo, kukosa hamu ya kula. Nani hupatwa na korona? Watu wote, wa kike kwa wa kiume, waweza kudhurika kwa korona. Kinga: kuosha mikono vizuri kwa maji safi na sabuni. Hakuna chanjo mpaka sasa. Kirusi cha korona katika mwili wa binadamu huchukua siku 2 mpaka 14, wastani wa siku 5 kwa binadamu kuanza kuonyesha dalili baada ya kuambukizwa na virusi vya korona.
Wewe ni
Maambukizi kwa njia ya matone yanayotokana kwa kukohoa, kupiga chafya toka kwa mgonjwa mwenye virusi vya korona au kugusana moja kwa moja.
Asante ndugu mtazamaji, anaitwa Shehio Mlai, yeye ni mwelimishaji ambaye anatekeleza agizo la mkurugenzi kwenye manispaa ya Ubungo kwamba azunguke kila mahali ikiwemo jamii yote kwa ajili ya kutekeleza agizo hili la kuhakikisha wanajilinda na ugonjwa huu ambao ni COVID-19.
Epuka kusalimiana kwa mikono. Endapo utaona dalili hizi, wasiliana na wataalamu wa afya manispaa kupitia namba 0789465155, mganga mkuu wa manispaa, au 0625521097, mratibu wa dharura wa manispaa.
Na hapa Sinai Pentecostal Center ambapo ni kanisa la Sinai Missions International, ameshafika na amekagua, amekuta mambo yako vizuri. Mimi natekeleza tu utaratibu wa Wizara ya Afya kuweka maiki mbali, na tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wote waendelee kutekeleza kauli hii ya Wizara ya Afya ili waweze kujikinga na ugonjwa huu.
Marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Kaba kwa makundi makubwa. Matumizi ya kumbi za starehe, sherehe za harusi, kibali kitatolewa na mkurugenzi wa manispaa. Kwenye msiba haturuhusiwi kushiriki watu wengi, watahudhuria ndugu na jamaa wa karibu tu.
Mungu akubariki sana, asante kwa kutembelea.
Yote haya kwa ajili ya kuzuia na kupambana na maambukizi ya korona. Ubungo bila korona inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Amen. Asante sana. Ndugu mtazamaji wa KSTV, tayari kama unavyoona wametutembelea hapa, na hilo ni tangazo la mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ambaye ametutembelea leo.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo anawatangazia wananchi wote wa Ubungo kwamba kutokana na ugonjwa wa korona kuingia nchini, mnatakiwa kuchukua tahadhari ya kutopeana mikono na kuepuka mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima.
Wizara ya Afya tumetembelea, na hilo ni tangazo ambalo tayari amelitoa kwa ajili ya kuwalinda wananchi wake hapa manispaa ya Ubungo.
Dalili za ugonjwa wa korona: homa, kikohozi, kupumua kwa tabu, maumivu ya mwili, kuuma kwa koo, kukosa hamu ya kula.
Ndugu mtazamaji wa KSTV, tayari sisi tumetembelewa. Tarajia kutembelewa mahali ulipo, ukutwe upo salama kwa kutekeleza kauli au ya Wizara ya Afya ambayo tumepewa kwamba tunawe mikono na tukae angalau mita 1 kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa korona.
Nani hupatwa na korona? Watu wote, wa kike kwa wa kiume, waweza kudhurika kwa korona. Kinga: kuosha mikono vizuri kwa maji safi na sabuni.
Mungu akubariki sana. Sisi bado tuko kanisani, tunaendelea kumwabudu Mungu, lakini pia tunatimiza kauli ya Wizara ya Afya.
Hakuna chanjo mpaka sasa. Kirusi cha korona katika mwili wa binadamu huchukua siku 2 mpaka 14, wastani wa siku 5 kwa binadamu kuanza kuonyesha dalili baada ya kuambukizwa na virusi vya korona.
Mungu akubariki sana, asante. Endelea kutufuatilia. Bye bye. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KSTV.
Maambukizi kwa njia ya matone.
Amen.
Tahadhari zinazotakiwa kuchukuliwa ili watakaporudi kwenye maeneo yao, kwa sababu wao hawako wenyewe, kuna na majirani ambao hawakuja hapa, waweze kusaidia kutoa elimu na kushiriki kufanya yale ambayo serikali inatolea maelekezo.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo anawatangazia wananchi wote wa Ubungo kwamba kutokana na ugonjwa wa korona kuingia nchini, mnatakiwa kuchukua tahadhari ya kutopeana mikono na kuepuka mikusanyiko yote isiyokuwa ya lazima.
Nawashukuru sana. Nilikuwa naomba nipige picha kwa ajili ya kuweka kwenye taarifa kuonyesha kwamba kanisa la Sinai wametii utaratibu wa serikali wa kuweza kukaa umbali wa mita 1 au zaidi wakati wa wakiumini kanisani.
Dalili za ugonjwa wa korona: homa, kikohozi, kupumua kwa tabu, maumivu ya mwili, kuuma kwa koo, kukosa hamu ya kula. Nani hupatwa na korona? Watu wote, wa kike kwa wa kiume, waweza kudhurika kwa korona.
Asanteni sana.
Kinga: kuosha mikono vizuri kwa maji safi na sabuni. Hakuna chanjo mpaka sasa.
Amen, amen. Na kuna watu,
Binadamu kuanza kuonesha dalili baada ya kuambukizwa na virusi vya korona.
lakini kumbuka kwamba hiyo ni simu ambayo ni ya ofisi.
Maambukizi kwa njia ya matone yanayotokana na kukohoa, kupiga chafya toka kwa mgonjwa mwenye virusi vya korona au kugusana moja kwa moja.
Mkurugenzi anaweza kukupigia ni
Epuka kusalimiana kwa mikono.
mlango wakati mwingine
Endapo utaona dalili hizi.
Matumizi ya kumbi za starehe, sherehe za harusi, kibali kitatolewa na mkurugenzi wa manispaa.
kuna watu wengine wanakuwa wanamuona mkurugenzi kama ni mwenzao wa kawaida.
Kwenye msiba haturuhusiwi kushiriki watu wengi, watahudhuria ndugu na jamaa wa karibu tu. Yote haya kwa ajili ya kuzuia na kupambana na maambukizi ya korona.
Baada ya kumwona mwenzao wa kawaida, wanafika mahali wanampuuza kwa sehemu fulani,
Ubungo bila korona inawezekana, inawezekana.
sumbua.